Hii timu tunaweza kuifunga nyumbani. Ni maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club ambaye anajulikana kwa jina la Murtaza Mangungu. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club, ameweza kutoa maoni yake baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kupoteza mechi ya mkondo wa kwanza wa robo finali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry ambapo alipoteza kwa goli 2-0. Kwa mujibu wa Mangungu anasema kwamba lolote linaweza kutokea na hii timu tunaweza kuifunga nyumbani, huku afisa habari wa klabu hiyo anadai kwamba katika timu ambazo tulicheza nazo ngumu, basi tumecheza na Waarabu wagumu, lakini hawa Al Masry ni watoto wadogo sana, hivyo kwa Mkapa lazima atakufa goli nyingi na atakuwa Mwarabu wa kwanza kuweza kufungwa magoli mengi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mjibu wa Mangungu anadai kwamba lolote linaweza kutokea, ila mkishafungwa mkondo wa kwanza, basi mnasubiria mkondo wa pili ambao lolote linaweza kutokea, hivyo tutegemee tunaweza tukafuzu, ila yoyote anayetaka kuja uwanjani aweze kuja uwanjani, ila aje akiwa na nia njema kwa ajili ya kufanya dua na sala ili timu yetu iweze kuvuka katika mtego huu wa kutoka hatua hii kuelekea hatua ya nusu fainali. Aliweza kuzungumza Murtaza Mangungu, ambapo katika mechi ambayo ilifanyika Aprili 2, ambapo ilifanyika katika mji wa Suezi kwenye uwanja wa Suezi, Al Masry waliweza kuibuka kidedea kwa kuweza kushinda kwa goli 2-0 mbele ya mnyama huyo mkali anatokea mitaa ya Msimbazi, na ndipo ambapo Mangungu akaweza kuonesha ni kama mtu ambaye hana imani zaidi na kuweza kufuzu kwenye michuano hiyo kwa kuwa kupoteza kwa goli 2 katika michuano hiyo tena ugenini, basi kuna uwezekano ukaweza kufanya marekebisho nyumbani, lakini Mangungu hakuonyesha sura ya kuonesha kwamba kuna uwezekano wa kufanya hilo, huku afisa habari wake akiwa ana mbwembwe zote na madaha yote kuonyesha kwamba yeye yupo tayari kuweza kupambana nao na Simba itapambana nao na itashinda na itafuzu kwa kishindo, kwa kuwa Al Masry watafungwa magoli na kupigwa kipigo ambacho Mwarabu yeyote hajawahi kupigwa uwanja wa Mkapa.